Naam, hebu tuwasikie Manara na Senzo wana nini kuelekea fainali ya Kombe la Mapinduzi ambapo itapigwa hapo kesho Jumatano, ikiwa ni tarehe 13 mwezi huu hapa mwaka 2021. Kumbuka Yanga aliweza kufanikiwa kuingia hatua ya fainali baada ya kuondoa Azam kwa mikwaju ya penalti, ikiwa Azam wamepata penalti 4 ama walipata penalti 4, lakini Yanga wao wakapata penalti 5, hivyo Yanga akajihakikishia kuingia katika fainali. Lakini Simba naye na Namungo, Simba aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 na Simba naye akafanikiwa kuingia ile hatua ya fainali. Kwa hiyo ya mwezi huu wa kwanza. Lengo tu ni kupata taarifa zetu masaa 24 siku 7 za wiki, tunakusogezea mubashara kabisa kutoka hapa Talent Online TV. This is how we do. Bwana, habari ambayo nina mezani kwangu inaniambia Manara na Senzo watambiana, lakini pia ni kitu gani na wametambiana kwa nini? Hebu tuende sawa. Ni kwamba msemaji wa klabu ya Simba Sport Club Haji Manara na mshauri wa uongozi wa Yanga Senzo Mazingisa wameonyesha kutambiana kwenye ukurasa wa Instagram ambapo kila mmoja amejinasibu kuwa bora zaidi. Kupitia mitandao ama kupitia mtandao wa Instagram kwenye ukurasa rasmi, Haji Manara amechapisha picha ya Senzo akiwa amevalia jezi ya timu ya taifa ya Nigeria na kuandika, "Upo wapi?" Ni swali, lakini pia anasema ni muda mrefu tangu nimekuona ama kukusikia. Haujambo? Naamini popote ulipo upo salama. Kama litatokea lolote kwako tafadhali usinifiche. Nina mfumo naweza kukupeleka IHF ukawa mkurugenzi mtendaji wao, aliandika Manara. Lakini baada ya muda mchache kupita tangu Manara achapishe ujumbe huo, naye Senzo alikuja kwenye ukurasa ule ule wa Manara na kujibu hivi, anasema: "Rafiki yangu, nipo salama, nashukuru kwa kunicheki, lakini una namba yangu, ungenitafuta huko, au ulikuwa unasubiri ruhusa kutoka kwa Trump ili unitafute? Naelewa hatutaki matatizo. Heri ya mwaka mpya, nipo kazini ndugu yangu. Nilikuwa na likizo fupi ya kwenda kuiona familia yangu, hivyo kumradhi, usijali kuhusu mimi. Tupo kwenye mambo ya msingi zaidi, ikiwemo mabadiliko ya mfumo ya klabu yetu ya Yanga. Pia tunakaribia kuzindua mbio ziitwazo Mwananchi Marathon mapema mwaka huu. Kwa bahati mbaya nilisahau kuwa hauelewi hiyo mipango na kila kitu kinachoendelea kwenye taasisi." Kupitia tambo hizi, mashabiki kama kawaida wamegawana upande wa kusapoti kile wanachokubali amekisema. Lakini kumbukwe Senzo alijiunga na Yanga mwezi Agosti mwaka jana akitokea Simba. Alikuwa pale Simba na alitumikia kwa takriban ni kama mwaka mmoja hivi ndio, na akaweza kuachana nayo na kutumikia Dar es Salaam Young Africans. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, niseme tu asante, lakini pia turn on notification, pia like, share, comment ili tuweze kupata mchango wako. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia. Kwa heri.